Kwa mara ya kwanza China imekiri hadharani kwamba ilifanikiwa kurusha kombora la masafa marefu ICBM hadi bahari ya Pacific, hatua inayoweza kuzua wasiwasi wa kimataifa kuhusu ongezeko la silaha za nyuklia nchini humo. Kombora hilo la ICBM likiwa na kichwa bandia lilirushwa na kikosi cha makombora cha Jeshi la Ukombozi wa Umma PLA saa 2:44 asubuhi kwa saa za Beijing siku ya Jumatano na likaanguka katika maeneo yaliyotarajiwa ya baharini. Wizara ya Ulinzi ya China ilisema katika taarifa yake na kuongeza kwa kusema kuwa ulikuwa mpango wa kawaida katika ratiba yetu ya mafunzo ya kila mwaka, na ikaongeza kuwa haikuelekezwa kwa nchi yoyote au shabaha maalumu. China iliarifu nchi husika mapema, kulingana na ripoti tofauti ya Xinhua ambayo haikufafanua njia ya kombora hilo au mahali hasa kwenye bahari kuu ya Pacific lilipoanguka. Urushaji huo ulijaribu kwa ufanisi utendaji wa silaha na vifaa na kiwango cha mafunzo cha vikosi na kufikia lengo lililotarajiwa, Xinhua iliripoti. Mtaalamu mmoja ameiambia AFP kuwa China kwa kawaida hufanya majaribio kama hayo katika anga yake mwenyewe. Hili ni tukio la nadra sana na huenda ni mara ya kwanza kwa miongo kadhaa kuona jaribio kama hili, alisema Ankit Panda, mwanachama mwandamizi wa taasisi ya Carnegie ya amani ya kimataifa. Jaribio hilo huenda linaonyesha juhudi za kuendelea za China kuboresha mfumo wake wa nyuklia zinazoonekana katika mahitaji yake katika mahitaji mapya ya majaribio, aliongeza. Kikosi cha makombora cha PLA ambacho kinasimamia makombora ya kawaida na ya nyuklia ya nchi hiyo kimepewa jukumu la kuboresha vikosi vya nyuklia vya China ili kukabiliana na maendeleo kama vile ulinzi bora wa makombora ya Marekani, uwezo bora wa ufuatiliaji na kuimarishwa kwa muungano. Beijing inasema inafuata sera ya kutotumia kwanza nyuklia. Jeshi la China limezingatia kuwa tume kuu ya kijeshi inayoongozwa na Rais Xi Jinping ndiyo yenye mamlaka pekee ya amri ya nyuklia. China, ambayo mara nyingi imekosolewa na Marekani kwa kutokuwa wazi kuhusu ongezeko la silaha zake za nyuklia, ilisitisha mazungumzo ya nyuklia na Washington mwezi Julai kutokana na mauzo ya silaha za Marekani kwa Taiwan. China ina zaidi ya vichwa vya nyuklia 500 vinavyofanya kazi, ambapo takriban 350 ni ICBM na huenda ikawa na zaidi ya vichwa 1000 vya nyuklia kufikia mwaka 2030, Pentagon ilikadiria mwaka jana. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.